Wameyasema hayo wakati walipokuwa wakikabidhiwa vifaa vya ukulima wa mwani huko Wesha, wilaya ya Chake Chake.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Rais wa Dr. Hussein Mwinyi kutuendeleza katika gurudumu hili la uchumi wa buluu. Tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba tutalifanyia kazi hili swala.
Tulioko mbali sana ndani Kilindi, shehia Kilindi, akaweza kutufikishia mahitajio kama haya ya mwani, kutujali. Yani sisi tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na tumepokea kwa mikono miwili, tunamshukuru. Maisha yawe mazuri, maendeleo yawe mazuri, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunamwahidi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi pamoja naye na wenzetu wote kwamba mitano tutamchagua tena, atuzidi kutuletea maendeleo katika shehia zetu.
Lakini pia tunashukuru sana kwa kutuandalia mazingira yaliyo sahihi ya pwani pia na ya juu. Tumepokea zawadi hizi na tunaahidi tutafanyia kazi vizuri. Na Mheshimiwa Rais, nakupongeza tena kwa vile ulituchagua na sisi tukawa tayari kuchaguliwa. Baada ya kusema hivyo, Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana na mitano tena ni yako.
Katibu Mkuu wa Idara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi, Kapteni Hamadi Bakari, amesema serikali inaendelea kutekeleza sera ya uchumi wa bluu na uvuvi kwa kuwashika mkono wananchi wake ili waweze kujumuika na maisha.
Tekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ambao ameitoa muda mrefu kwa wananchi, hasa wale wakulima wa mwani, kwamba serikali itawashika mkono na haitawaacha mkono. Kwa hii ni dalili moja ya kutekeleza yale maagizo yake. Vifaa hivi kama tulivyosema, kila kikundi wanaweza sasa kulima mashamba 7, na mashamba 7 hayo wakimaliza kulima yatatoa tija kubwa sana. Kwa hiyo ni kusema kwamba wananchi wanaolima mwani wawe na matumaini makubwa kwamba zao lao litawanyanyua na halitakwenda chini.
Mapema, afisa mdhamini wa Idara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi, Dr. Salum Mohamed Hamza, amesema dhamira ya serikali ni kuendelea na hatua ya kuwapatia nyenzo wakulima wa mwani ili waweze kuongeza thamani ya mazao yao.
Endelea katika zoezi nyingine, ukiacha hii program ya kuwagaia leo hapa, tunaangalia namna ya kuwapelekea mashine za kuchakata mwani katika vijiji vya Ndagoni lakini na kijiji na Kilindi. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, isipokuwa kuna hizo program tunazipanga inshallah watakapokuja, kwa sababu kuna ile Bahari Mali tu ambayo inaanza mwezi wa 10. Moja katika vijiji ambavyo nimevipendekeza basi ni vijiji vya Ndagoni na Kilindi, kwa sababu ni vijiji ambavyo ni vipya, lakini pia wanahitaji kuangaliwa na wao, kiache vile vingine ambavyo tayari wameshapata faida hiyo.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.